Mheshimiwa hayati Mwai Kibaki rais amesifiwa sana, yani kila mtu akitoka huwa anasifu sana kuhusiana na utendakazi wake na vile aliweza kupandisha uchumi hapa nchini Kenya.
Ndio.
Yani kila kiongozi utamsikia kwamba akisema tutaregesha nchi. Hata Mheshimiwa William Ruto kwa hivi sasa akiongea kila saa atasema kwamba tunataka turegeshe nchi pale iliachwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki. Tunataka tuhakikishe kwamba uchumi tumefanya vile Mwai Kibaki alifanya. Since wewe ulikuwa unafanya kazi wakati wa utawala wake hayati Mheshimiwa Mwai Kibaki, kwani utendakazi wa Mwai Kibaki ulikuwa na aina gani? Ni vitu gani ambavyo mlifanya hivyo mpaka uchumi umesifiwa hivi kwamba uchumi ulipanda, mambo yalikuwa kwa vizuri na kile kitu kilikuwa kiko sawa sawa? Utendakazi wake ulikuwa kwa namna gani? Ni vitu gani ambavyo mlikuwa mnafanya katika hii serikali nyinyi kama mawaziri?
Jambo la kwanza, Mheshimiwa Kibaki aliruhusu mawaziri wake wafanye kazi bila kizuizi.
Okay.
Hakuwa micromanager, alikuwa ni mtu ambaye akikupa kazi anaamini wewe utafanya kazi yako vile inatakiwa. Na kila waziri, natarajia waziri yeyote yule ambaye ameteuliwa lazima akae chini na wafanyakazi ya wizara, kwa maana wafanyakazi wanajua kazi ya wizara kuliko mwanasiasa yeyote yule. Na ukishaweka hao technical team, mnaweka ile inaitwa performance parameters, viwango ambavyo mnatarajia mnaweza kufikia kwa mwaka moja, na tena unakata hiyo kwa siku 90 under what we are calling Rapid Results Initiative, kwamba kwa siku 90 tunataka tuwe tumetekeleza haya, kwa siku 150 tumetekeleza haya, kwa siku 200, kwa siku 360 ambayo ni mwaka moja, tunatarajia tutakuwa tumetekeleza haya.
Ndio.
Na ni wafanyakazi ya wizara wenyewe ndio wanaleta hivyo viwango, ili wakati wanafanya kazi wanajua wao wenyewe walisema tutafanya hivi.
Okay.
Na Kibaki hakufanya interference na wizara yoyote ile. Pakiwa na shida, we mwenyewe ndio utamtafuta, uende mueleze kwa ile network cabinet briefs.
Yes.
Baada ya hiyo atakuuliza maswali, mkisikizana unakuja unaendelea na kazi yako. Ni tofauti na wakati huu ambapo rais anataka kuwa waziri katika kila wizara. Haiwezekani, kwa maana we ni mwanadamu na huwezi kuwa katika kila wizara kwa wizara 22.
All right.
Yep.